Mipango na ila zao nazifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hawana uwezo la mamlaka mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Mipango yao, ila zao, kazi zao, ratiba zao ninazifunga kwa jina la Yesu. Asante Bwana Mungu wangu uliye hai, na kualika mahali hapa, tamalaki uwe Bwana, tawala fahamu, tawala akili yangu, kinywa changu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Seme sawa sawa na mapenzi yako, nitumie kama chombo kikali chenye meno cha kuporia kwa utukufu wako. Amina. Bwana asifiwe sana. Shukuru Mungu kutupenda, kutulinda, kutufikia. Tuko mahali tena Jumapili ya leo ya kujifunza. Bwana asifiwe sana. Tutasoma, tutajifunza kitu. Mungu wetu ni Mungu mzuri sana. Ni Mungu mzuri ambaye anatupenda sana. Wiki hii yote tulikuwa tuna maombi mahali hapa kwamba kuzuia zetu. Lakini wachache ambao walikuwepo tulijifunza mambo mbalimbali, tusoma, tafakari vingi, tusoma, tukaangalia, tukaangalia. Bwana asifiwe sana. Lakini leo nataka tuangalie kusudi ambalo Bwana au Mungu, no, kusudi la Mungu juu ya yako. Kusudi la Mungu juu ya hatima yako hapa duniani. Kusudi la Mungu juu ya hatima yangu mimi hapa duniani. Tunafahamu kwamba kuna hatima baada ya hapa duniani, ndio eh? Kila mwanadamu, kwamba kila mwanadamu kuna hatima ambayo Mungu anaijua au amemkusudia mwanadamu. Hatima hii Jumamosi nilisema jana kwamba ipo na Mungu ameiweka, lakini maamuzi ya kufikia kwenye hatima hiyo ni wewe mwenyewe. Hatima ya mwanadamu chini ya jua siko hatima mbili tu. No, chini, baada ya jua, baada hapa chini ya jua siko hatima mbili tu, aidha aingie mbinguni au aingie jehanamu ya moto. Hiyo ndo hatima ya kila mwanadamu baada ya hapa. Kila roho ya mwanadamu baada ya hapa duniani kuna hatima hizi, aidha aingie mbinguni au aingie jehanamu ya moto. Lakini hizo hatima ni wewe mwenyewe uchaguzi. Kwa kuingia mbinguni utaingia mbinguni, kwa kuingia jehanamu utaingia jehanamu ya moto. Kwa lipi? Kwa yale ambayo umeamua leo kuyafanya. Jana nilisema kwamba
Isolation off.
aliwaumba, lakini hatima zao hazikuwa vile ambazo Mungu alikusudia. Mungu atamani sana kwamba hawa watu watawale, wamiliki, alafu wamwabudu yeye. Amina. Kwamba ndio ilikuwa hatima ya mwanadamu, kwamba tutawale, tumiliki, tumwabudu Mungu. Kila mwanadamu. Lakini bahati mbaya sana, bahati nzuri, sababu Mungu ni Mungu mwenye haki, Mungu ambaye anafanya kwa haki kabisa. Yeye ni mwema. Alimpatia Adamu uchaguzi wa mti wa uzima na mti wa mema na mabaya. Alafu ile miti yote iko wapi? Katikati ya bustani. Yote miwili. Kwa hiyo Adamu alikuwa na maamuzi, achague mti upi wa kula. Na mimi sidhani kama Adamu alishaikula mti wa uzima, sidhani. Sidhani, sina uhakika. Sidhani. Maana kama angekula angeishi milele.
Hiyo soma Biblia. Baada ya kula mti wa mema na mabaya, Mungu alisemaje? Asema hivi, tazama amekuwa kama mmoja wetu akijua mema na mabaya. Basi angalia asiende akachuma tunda la mti wa uzima akala akaishi. Ina maana kabla hapo hakula tunda la uzima, angeishi milele. Semi mimi, fungua nafikiri sura ya 3 pale Mwanzo. Ni Mungu anasema namna hiyo. Kwa hiyo akatia makerubi kwenye ule mti wa uzima kwamba asije akaenda akala akaishi milele. Kwa hiyo alichagua mwenyewe, aidha uingie mbinguni au uingie jehanamu, ni wewe mwenye maamuzi yako. Alipewa bustani aitunze na kuilinda na kumwabudu Mungu. Lakini hapo bustani katikati kuna mti wa uzima na mti wa mema na mabaya. Mti wa uzima ukila unaishi milele, lakini mti wa mema na mabaya ukila unakufa. Ndio vile vinaambia, hakika siku ambayo utakula huu mti, hakika yake utakufa. Mungu asaidie sana. Lakini Adamu alichagua. Sasa hiyo hatuko huko leo. Leo tunaenda kuangalia hatima, kusudio ambalo Mungu ametia kwenye hatima zetu. Kila mwanadamu hapa ana hatima yake, na hatima yako ambayo ni leo jinsi vile ulivyo sio ndio mpango wa Mungu hivyo. Asubuhi tumeangalia makwazo. Nasemaje somo lile la asubuhi? Sema jinasua kwenye nira ya kuchelewa. Kwamba kumbe kuna vikwazo ambavyo vinatufunga kama nira, alafu tunacheleweshwa. Mungu asaidie sana. Kwa kila mmoja kuna hatima ambayo Mungu amemkusudia, lakini kuna vikwazo, kuna nira ambazo zimemchelewesha. Kwa mimi na wewe hapa hatupo bado. Eti oh, mimi na ABC, hizo ABC zako bado. Mungu anataka ufikie Z. Mwisho wa reli. Kama unamiliki milioni 50 benki, anataka zifikie 500 au 1000, B moja. Amina. Ndio lengo la Mungu kwako. Mungu asaidie sana. Kwa kila mmoja ana hatima yake. Sasa leo tutaangalia, mimi napenda tukoti, tuna koti, alafu tunaangalia sisi tuko wapi. Amina. Ndio lengo la Biblia. Biblia iko pale kutuonyesha, kutuelekeza njia, kutukumbusha nini cha kufanya. Anasema hivi, nitawaachia Roho Mtakatifu ambaye atawakumbusha, atawafundisha na kuwaongoza. Nini atakumbusha? Maandiko. Nini atawafundisha? Maandiko. Nini atawaongoza katika hayo maandiko? Leo hii kuna IA imekuja mpya, si ndio? Lakini Biblia, inaweza Biblia ikuwepo hiyo, lakini Roho Mtakatifu ni zaidi ya hiyo IA. Amina. Zaidi ya hiyo, zaidi ya hiyo. Sababu yeye yupo na ataendelea kuwepo na atakuwepo. Kwa lile ambalo litaibuka kesho, yeye tayari yuko mbele zaidi ya hilo jambo. Ndio maana mengine kwenye Biblia hayajaandikwa, lakini leo hii Roho Mtakatifu anakuonya, mwanangu, hiki sicho. Kwa nini? Sababu yeye ni Roho Mtakatifu, atakufundisha na kukuongoza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tutaangalia Biblia inasemaje kuhusu yale ambayo yamepita. Alafu leo sisi tunaishi vipi? Vipi kesho yetu? Ndio lengo la Biblia. Ni kama kioo, kujifuta sehemu ambayo ni chafu, sehemu safi ikawe safi zaidi. Bwana asifiwe sana. Kusudi la Bwana au kusudi la Mungu juu ya hatima yako hapa duniani. Hatima kila mmoja baada ya dunia ziko mbili tu, hizo sizungumzii, ni wewe mwenyewe maamuzi yako. Nimesema kabla kwamba either uingie mbinguni au jehanamu ya moto, lakini maamuzi ni ya wewe binafsi, hapo ulazimishwi. Kuna wengine tuko nao mahali hapa, anacheka, anasema, anafundisha, anahubiri, lakini huku ndani anajua mimi si wa upande huo. Anasema umevaa mavazi ya kondoo, lakini nani nani? Mbwa mwitu. Kwa hiyo anajijua yeye ni mbwa mwitu, lakini nje amevaa vazi la kondoo. Kwa Kwa hiyo anafahamu kabisa kwamba hatima yangu baada ya maisha haya ni wapi. Anafahamu kabisa. Kwa hiyo huyo mimi simzungumzii, hatima yake yeye mwenyewe amechagulia. Amina. Ni kama vile mtu ambaye amesema ameokoka alafu ni mchawi. Ameokoka alafu ni agent wa kuzimu. Amina. Ameokoka lakini ni agent bado. Anamtumikia shetani. Agent ni wakala wa shetani. Ni wakala either wa Mungu au wa shetani. Sawa, ni wa shetani. Lakini nje na wokovu, amevaa vazi la wokovu. Huwezi kumbadilisha huyu mtu. Neema ya Mungu yenyewe iingilie. Ndio maana tunaomba, tunawakemea, lakini bado anakwenda hatua saba, anarudia tena pale pale. Mpaka akiamua mwenyewe ndani mwake, Mungu anambadilisha. Mungu asaidie sana. Lakini fahamu kwamba baada ya kazi zote hizo, lasting yako, hatima yako ni kuzimu. Hiyo haina ficho. Hiyo niko wazi tu. Kwamba fanya mambo yote unayofanya, lakini yani kwamba mshumaa umezimika. Fahamu ukiamka umeamkia upande huu. Alafu yule big boss yule wa kule anakuja akiwa anacheka sana. Ah, karibu sana mwanangu. Sura ya kutisha. Anakupeleka. Sababu uliamua kumtumikia. Mungu asaidie sana. Leo tutaangalia habari ya wana Israeli. Kwa nini Mungu aliruhusu Israeli? Israeli ni Yakobo. Uzao wa Yakobo ndio ambao uliingia Misri. Anamwambia Mungu anaongea na Ibrahimu kwamba wewe nitafanya taifa kubwa, nitakufanya uwe taifa kubwa, alafu kwako nitatia ahadi nyingi sana, wewe nitatia ahadi nyingi na kazitimiliza. Lakini kubwa ya ahadi ambayo aliitimiliza kwa Ibrahimu kwamba uzao wake hatima yao itakuwa ni wapi? Kanani. Uzao wa Ibrahimu utakuwa Kanani. Kwamba anasema kwamba kizazi cha nne cha kwako itaingia Kanani. Kizazi cha nne. Isaka, Yakobo. Alafu kuna wale ambao baada ya Yakobo. Sawa eh? Alafu Mungu wa ajabu sana. Unajua sasa hizi ndio nafumbuka eh? Anasema kizazi cha nne. Si ndio? Cha kwanza ni Isaka. Cha pili hapana Yakobo, ambao ni Israeli. Yakobo alizaa Yusufu, cha tatu, si ndio? Cha nne ndio wale ambao waliingia wapi? Anasema hivi, alikuja mtu ambaye hakumfahamu Yusufu. Aliwatesa vibaya Waisraeli. Hao ndio ambao waliingia wapi? Cha nne. Kwa hiyo neno la Mungu lilitimia. Sawa? Lilitimia. Na waliingia wachache sana cha nne hicho. Sio wote. Ambao walikaa kule cha tano. Cha nne waliingia tu, alafu Mungu akawafika wote njiani. Watu wao ndio waliingia kule, ambao ni wadogo. Watu wazima wote walifia jangwani. Bakia wawili tu ndio waliingia kule. Mungu asaidie sana. Lakini hatima, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tutaangalia kwamba kwa nini hatima yao ilikuwa hivyo. Anayeandika andika kutoka sura ya kwanza pale 8 mpaka 10, koma 15 mpaka 16. Hapa tunaona habari za nani? Habari za Musa. Fahamu kitu kimoja, kwamba kwenye hatima yako ambayo Mungu ametia ndani yako, adui pia anafahamu. Adui anafahamu kwamba hapa kuna kitu kikubwa kimewekwa. Ndio maana mtu mmoja akasema hivi, asilimia kubwa ya watoto ambao ni machizi machizi, yaani hawajielewi, huwa wanakuwa ndo wakombozi kwenye familia zao. Lakini adui huwa anawawahi, anawapiga. Adui huwa anaona mapema mno kwamba huyu ni kichwa, Huyu ni nuru, huyu ni wokovu kwao. Kwa hiyo adui anapiga. Musa kipindi anazaliwa, alisema Ijumaa mtumishi kwamba kuna watu wawili ambao sasa wamezaliwa wao, dunia iliangamia, dunia ilitikisika, wanaume walikufa. Saa Musa anazaliwa, watoto wa kiume waliuawa. Lakini si kwamba ilikuwa kwamba wamezidi sana Waisraeli kule Misri. Shetani alijua kwamba kuna kitu kinakuja. Kuna kitu kinakuja. Huyu atakuwa ukombozi wa hii taifa. Na likiingia Kanaani, ahadi ya Mungu inatimia. Sitawaweza. Mungu asaidie sana. Kwa hiyo anaamua kumuua Musa mapema. Kwa staili gani? Kwamba watu wa kiume wote wauawe. Soma pale 1 mpaka 8 ni habari ya Musa kuzaliwa. Hapo chini chini inaendelea pia inazungumzia hiyo. Lakini baada ya hapo ile sura ya pili, samahani, sura ya pili Musa kuzaliwa. Ya kwanza Musa, maandalizi ya Musa. Sawa. Sura ya 3 pale 3:1 mpaka 8 Mungu anajifunua kwa Musa. Sitaki kuongea kusoma sana, mara nyingi nikisoma sana wengi wanasinzia. Bora nizungumze hivi kwa ufupi. 3, Mungu anamtokea Musa ili alianze kutimiza ile hatima ambayo ameitia kwa wana wa Israeli. Anamwambia Musa kwamba ni nini pale, soma pale. Hapo nitasoma sehemu chache, alafu na sehemu ya mwisho nitasoma. Anasema pale sura ya 3 ule mstari wa kwanza mpaka wa 8 Kutoka sura ya 3 anasema hivi: basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi ya Yethro mkwewe kuhani wa Midiani. Aliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona kuwa amegeuka ili atazame, Bwana akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo uliposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa akajificha uso wake, atazama, akaogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana najua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Hiyo ndo nchi ambayo Mungu aliahidi kuwapandisha wana wa Israeli kwenye hatima yao. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa mtu ambaye anasoma Biblia anaweza kwenda kuona ni jinsi gani hawa jamaa walipita mpaka kufikia kwenye hiyo nchi. Tunaizungumzia hatima yao, ni jinsi gani walipita mpaka kufikia kwenye hiyo hatima yao ambayo Mungu amekusudia. Bwana asifiwe sana. Haikuwa nyepesi. Sawa, naruhusiwa kwenda jangwani, umbali mfupi tu unafika mahali mbele yako na bahari. Unalalamika, ni bora tungefia Misri. Lakini Mungu anafungua bahari. Wanaingia jangwani, hali tete, chakula na maji. Mungu anafungua milango.
Wanakwenda, wanatembea jangwani. Inafika mahali kuna vikwazo, lakini wanaambiwa sasa tumefika eneo lenyewe la husika. Nchi ile pale ndio mahali ambapo sisi pa kuingia. Musa anatuma wapelelezi kwenda kwenye ile nchi. Wanafika pale, ile nchi ina watu wakubwa sana. Ndio hatima yao mahali ilipo. Wamefika, lakini kuna watu wakubwa wenye nguvu kuwazidi wao, jinsi vile wao wanajiona, lakini ndio mahali ambapo Mungu amewakusudia kufika. Inafika mahali wanakata tamaa kwamba sisi hatuwezi, watu ni wakubwa mno kama mapanzi mbele yao. Kwa hiyo ni bora tufanye nini? Turudi wapi? Misri. Mungu asaidie sana. Mungu anachukizwa, lakini bado anafungua njia, wanaingia, wanamiliki hiyo nchi, wanakaa kwenye hiyo nchi. Hatima ya Mungu kwa Waisraeli inatimia. Sasa hiyo ni hawa ambao tumewatazama. Sasa turudi mimi na wewe leo. Maana pointi ni kusudi la Mungu la hatima yake Mungu mimi na wewe hapa duniani. Hiyo nimekujia tu kwamba alifanya kwa Waisraeli kuingia Kanaani, bado kwako wewe mimi na wewe leo. Nini ambacho Mungu amekusudia ndani yako? Hatima yako ni ipi ambayo Mungu amekusudia kwako? Kila mmoja wetu ana hatima ambayo Mungu amekusudia. Wengine wanafahamu, wengine hawafahamu. Lakini fahamu kitu kimoja, kwamba si nyepesi. Nakwambia tu kweli, si nyepesi kufikia kwenye hatima ambazo Mungu amekusudia. Watu wengi leo kwa sababu si nyepesi na wanatamani kufikia, matokeo yake baada ya kuingia kupambana kuomba, maana ili utimize hatima yako ni kuomba tu basi. Ni kuomba tu. Ni kuomba peke yake. Bwana asifiwe sana. Huwezi kuitimiza hatima yako au kuifikia kwenye hatima yako pasipo kuomba. Waombaji wote lazima wafikie hatima. Kwa nini Yesu anaingia msalabani? Kabla hajaingia msalabani anaenda mlimani kuomba. Kwa nini Yesu aliomba mpaka jasho la damu lilitoka? Kwa nini? Lengo atimize kusudi la hatima yake ambayo Mungu alikusudia hapa duniani, kwamba lazima afikie msalabani. Ilikuwa hatima ya Yesu pale hapa duniani ni hiyo, kwamba ataingia msalabani, atasulubiwa, atawakomboa wanadamu. Lakini kabla hajaingia, anaingia kwanza kwenye maombi. Sio siku moja, ilikuwa desturi yake. Mimi na wewe leo kwamba Mungu afikishe hatima zetu, alafu tunakaa nyumbani hatuombi. Njoo tuombe, huji. Funga na kuomba, hutaki kufunga na kuomba. Alafu nataka Mungu atende kwako. Anaanzaje? Ni kanuni ya Mungu, si ndio? Ili ije 4 lazima 3 ivukwe. Yaani 1 2 3 itaingia 4. Mungu asaidie sana. Sasa watu wengi hawataki kutembea kwenye hiyo series. Wanataka kuruka. Sio Mungu. Nimewambia hivi, ukiona mteremko ambao hakuna mlima ni shimo. Ni shimo. Lakini kila mteremko lazima kwanza upande, halafu ushuke. Lazima. Lazima. Ni nchi ya maziwa na asali kweli, lakini je, waliingia tambalale? Eti waliingia tambalale? Hapana. Sio tambalale. Yesu anakuja kuwa mfalme duniani na mbinguni, kuwakomboa wanadamu, lakini anapita, anasulubiwa, anaumizwa ili mimi na wewe tukombolewe.
Mungu asaidie sana. Sio rahisi. Sio rahisi. Jambo lolote zuri lazima kuna kustruggle. Wanajua wale ambao wanalima. Kilimo cha mahindi si sawa na kilimo cha nini? Cha maharage. Si sawa na kilimo cha ngano. Si sawa na kilimo cha mpunga. Si sawa. Mimi nalima mpunga Morogoro. Mamangu mdogo ndio ambaye ananisimamia kule. Juzi jana ananipigia simu juzi. Unajua anasemaje? Hivyo huko mvua inanyesha. Kaambia inanyesha. Kwani vipi? Anasema tuko hapa tumeingia siku ya kwanza maji yako chini. Unajua kule ni bonde afu ni tambarare, bonde fulani ambapo ni tambarare. Kwa hiyo maji yanaingia, yani yanatambaa tu, hata mvua inyeshi maji yanaingiaga tu. Maji ya huko kote sijui, yani juu juu kote huwa yanashuka Morogoro kule yanaenda kule. Sawa? Kwenda baharini. Sasa ule mto ukijaa sana huwa maji yanatiririka yanaingia mashambani. Umefika pale maji yako chini. Mpunga unaonekana. Na pale wana kibanda ambacho kiko kama vile mlimani. Chuguu afu pale juu wametia kibanda. Anasema ni maji yametapakaa, yamejaa, mpunga wote umezama. Pa kulala ndio pako juu, lakini ili uende sehemu nyingine lazima uingie kwenye maji. Siku ngapi? Na bado hajui kama maji yanaendelea kuongezeka au la. Kwa anakaa hapo hapo kwenye kisiwa. Ni maji kote kama bahari. Mashamba ya mpunga. Lakini mtu wa mahindi anapanda tu, anakaa nyumbani, anasubiri kupalilia. Angalia kilo moja ya mchele na kilo moja ya unga ni sawa sawa? Tofauti kabisa. Hata ladha yake tofauti, si ndio? Hapo upiko ugali, hapo upiko wali, alafu ambie jamani tujisevie. Alafu kaa pembeni angalia sahani za watu. Za ugali unazihesabu, si ndio? Mungu asaidie sana. Lakini kuna kazi. Kwa kila jambo lenye hatima nzuri lazima kuna kupita. Lazima. Sasa hiyo kitu hebu usikae kuogopa sasa, oh, itakuwaje kupita. Angalia kile ambacho Mungu ameruhusu kwako. Na jambo la kimungu lolote lina amani. Tumesikia asubuhi kwamba ukibanwa kwenye kona lakini ni Mungu, ukila mchicha una amani tele. Sawa? Una amani tele sababu ni Mungu ameamua hapo upite ili ufikie hatima yako. Usikie maumivu. Usikie maumivu. Maana mwingine anapita pagumu, anawezaje huyu? Anawezaje? Niacheni. Ndio mwingine anashinda kusema, lakini ujue mtu akipita baadaye kukumbukia unasema da, kuna watu wamekaa hapa Beko kwa anapita. Wamekaa hapa. Lakini leo sijui, lakini mara ya mwisho yule baba alikuwa ameokoka. Mara ya mwisho kwa Dar es Salaam alikuwa ameokoka. Sijui kwa kuhamia kama ndani ya wokovu au la. Lakini mara ya mwisho alikuwa ameokoka. Yule baba alikuwa akirudi nyumbani kwake, manake Mungu awabariki sana, maana mnakaa muda mrefu. Ana maumivu makali sana. Yule baba alikuwa anamchana na wembe mgongoni. Mzee alikuwa sio mchungaji, alikuwa mzee tu. Anambia mzee, huwezi kuamini. Nafanyaje? Huyu baba anachana na wembe mgongoni. Anasema yaani akufai mgongoni, ningekuvulia uone. Sema sasa sikiliza. Cha kufanya ni hiki. Akienda kwenye pombe zake, anza kuomba kwamba akiingia ndani kulala. Hiyo mama alikuwa na imani. Mama alikuwa na imani. Siku moja nakumbuka hiyo nilipenda hiyo. Paka wachawi walimtembelea usiku mundo wa paka. Kanalia hizi nyumba za chini hizi. Mama nani? Nyumba za chini zile kule nyuma jikoni kule kibaraza kile. Amekaa pale analia. Sasa toka toke analia tu pale, ndio paka kama mtoto mdogo yule. Kaingia kuomba. Yule paka alifia pale. Kumbuka ni usiku.
Alifia hapo. Asubuhi ameanza kuoza, maji yanatiririka. Uone jinsi gani mtu ana imani. Yule mama aliomba, yule mama aliokoka. Dar es Salaam nilimkuta mume ameokoka. Mtu ambaye kwa mchana sio fimbo, na mchana na wembe mgongoni. Ingejafikia hapo. Mungu asaidie sana. Vitu vya ajabu sana vingine. Vingine hatuwezi kuzungumza sababu bado ni vibichi. Ila Mungu akifanya ushuhuda tunazungumza siku moja. Na muamini Mungu. Kuna watu wanapita, lakini bado wanamwangalia Mungu. Kwa nini wanapitia hayo? Kuna hatima kubwa kwao ipo kubwa, ndio maana wanapitia hayo leo. Kuna hatima kubwa kwao Mungu ameachilia kwao. Kwa hiyo huwezi kuepuka kuyapitia hayo. Na msingi ni kuomba Mungu atusaidie kuweza kuyavuka. Kila mmoja, wewe ni mtumishi, kuna jambo kubwa kwako lipo, lazima vitainuka vikwazo ili kuangusha. Lazima utatumwa watu kuangusha. Fika maji ndio kuja kuangusha. Watakuja tu njia moja au nyingine kuangusha tu. Ila ashukuriwe Mungu, mtetezi aliye hai ambaye anatuvusha. Bwana asifiwe sana. Ashukuriwe Mungu anatuvusha. Bwana asifiwe. Kwa kubwa, angalia ni nini ambacho Mungu ametia ndani yako. Wewe ni mwimbaji wa staili ipi? Bwana asifiwe sana. Kuna hatima ambayo Mungu ametia ndani yako. Simama na hatima hiyo ili Mungu afanye kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Vita vipo, vikwazo vipo, lakini usiangalie vikwazo. Angalia kule mahali ambapo unatakiwa uende. Angalia hatima ambayo Mungu amekusudia kwako, na hakika utafika. Bwana asifiwe sana. Waisraeli walitembea, walipigwa na jua, walipigwa na mvua, walipigwa na njaa na kiu, lakini mwisho wa siku wakasahau, wakaingia Kanaani, kwenye nchi ya maziwa na asali. Kuna nchi ya maziwa na asali ambayo Mungu ameandaa kwetu sisi leo. Ipo, ipo kwa kila mmoja wetu, ipo. La msingi tu wanawaambia dumu kukaa katika njia ya mpango wa Bwana. Dumu kukaa hapo. Haijalishi kuna nini, kaa hapo. Mwangalie Bwana. Bwana atakuvusha. Bwana atakuvusha. Ni makorongo, mashimo, utashuka na kupanda, lakini utafikia mahali ambapo Mungu amekusudia ufike. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki. Amina. Tusimame. Twende tuombe. Tunaenda kuomba kwa ajili yako, lakini leo kuna watu ambao ndani niongee nao. Kuna watu ambao natamani sana niongee nao, ndio maana nimeamua kufanya namna hii, pate muda wa kuongea nao. Mabinti wawili pale. Nisema hivi, mabinti wasiondoke na sababu. Binti ambaye Festo, hao wawili mbele yako, ukutane anayefuatia. Naomba waguse ili utambue. Huyo na yeye. Sawa, nyinyi naomba msitoke. Mtaniona baada ya ibada, nitaongea na nyinyi. Ana Mbuli Joseph, utabakia. Utaongea na mimi leo, sawa? Amina. Amina. Dada wewe hapo mwenye nguo nyeusi madotidoti. Wewe ni mgeni machoni kwangu. Utaongea na nyuma yake. Utaongea. Amina. Ni pale mgeni wa PCC. Amina. Naomba hao ambao nimewataja baada ya ibada tafadhali msiondoke. Ah, wewe sala si hapana. Mama vile unakaa pembeni mimi wala wewe Tuongee mimi na wewe. Amina. Uwe na amani tu. Sina ujumbe wote wa kwako. Amina. Amina. Mungu awabariki. Naomba baadaye baada hao ambao nimetaja, tafadhali wasiondoke, tuonane. Amina. Amina. Naomba tufungue kitabu cha Tenzi 129 nafikiri. Tenzi. Praise team karibu. Hapana, praise team. Karibu praise team, lakini mtumishi, naomba nataka nisikie sauti yako nzito kwenye huu wimbo. Tenzi 129. Yes. Karibu nao.
Haleluya. Tutaimba hii wimbo inasema karibu na wewe. Karibu. Karibu. Basi jiachie mbele za Bwana, Bwana apate kuonekana katika tunapoimba tenzi hizi. Nyimbo hizi zina uvuvio wa Bwana, zipo kwa ajili ya kuponya mioyo yetu, lakini pia kutuganga pale ambapo wakati mwingine tunasikia mioyo yetu ina uzito. Ameandika kama sikosei katika Timotheo, anasema, je, mtu huyu ana moyo wa furaha na aimbe zaburi? Anajisikia kuchangamka aimbe. Anajisikia na hatia, basi awaone wazee wa kanisa wamwekee mikono. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo tunaenda kumwimbia Mungu, maana tunahitaji bubujiko la moyo. Haleluya. Karibu na wewe. Haleluya. Mungu wangu. Karibu, karibu, karibu. Haleluya. Hey, karibu za Bwana wangu, Bwana wangu, Bwana wangu. Yeah. Haleluya. Siku zote Bwana, siku zote, siku zote. Haleluya, siku zote. Haleluya, karibu na wewe. Yes. Karibu, karibu, karibu. Haleluya. Zaidi, zaidi, zaidi Baba. Mwambie tena siku zote, siku zote, siku zote. Haleluya. Siku zote. Karibu, karibu, karibu. Karibu na wewe Jesus. Haleluya. Karibu zaidi, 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 zaidi. Mwambie mimi nasafiri, hey. Mimi nasafiri Baba dunia.
Kupumzika Baba yangu, haleluya. Pakupumzika, pakupumzika sipaoni Baba. Yes, Jesus Christ, I don't see. Hallelujah. Hey, nilalapo Baba, nilalapo mimi, nilalapo Baba, nilalapo Yahweh, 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 Yahweh. Hallelujah. Karibu, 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 karibu. Zaidi, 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 zaidi. Hallelujah. Mwambie tena, nilalapo, nilalapo, hey. Oh, niwe karibu na wewe. Hallelujah. Hallelujah Baba. Karibu. Yeah. Na kwa nguvu, na kwa nguvu, hallelujah. Kwa nguvu zangu. Yes, Jesus Christ, hallelujah. Na mwamba uwe maji. Maji ya wokovu Baba. Mashakani mote. Mashakani pote. Napopitia katika shida na matatizo, haleluya Baba. Haleluya. Karibu zaidi, karibu zaidi. Mwambie tena, mashakani, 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 mashakani. Yes. Yeah. Na nyumbani Baba, na nyumbani, nyumbani mwa juu. Haleluya, haleluya, haleluya. Zikikoma hapa Baba, zikikoma hapa Baba, siku zangu Baba, siku zangu kwa furaha. Haleluya. Oh. Vigelegele kwa Jehova, vigelegele kwa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Mshangilie Jehova, mshangilie Bwana Jesus Christ. Oh, ribo kori abasele bosi. Shangilie Bwana, haleluya, haleluya, haleluya.
Ribo koria baselebosi, Jesus Christ.
Karabababababababa rirabababasiri rirabababababa sakarabakanda rabasika robobobobobo kontarabasika rababababakanda sakakaya rirabasakarababakanda robosoko robo kontakurikanda rabasakaria rirabasakarobasiki rababababakanda sika.
Shangilia Jehova Bwana wa uzima. Leibo selebo sabalabate. Oria bakaya baseko telebo saka. Yes. Shangilia Bwana, mwinue Jehova. Koria baselebosi. Haleluya mtakatifu.
Wewe ni Bwana, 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 wewe ni Bwana.
Haleluya Bwana, haleluya Bwana. Haleluya Bwana.
Rikanda sakakaya rirababababara rirabasakaria kanda robosokoria kanda bakaya rikanda basaka kanda robobobobobokoria rikanda bosikaria kanda rababababasika katika jina la Yesu.
Yes. Oh Jesus. Haleluya Baba. Haleluya Bwana. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Oh Jesus.
Robo soko kontakaya rirababababasika robo konta kurikanda rabasakaria kaya.
Oh Jesus. Ibo koria baselebosi.
Baba yangu
Hallelujah.
sakarabakanda sika kontarababakaya sakaria kanda bakaya. Baba yangu ninakusihi Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ribo konda bakanda onekana baba yangu rikanda bakaya sika rikanda bokoria kaya katika jina la Yesu. Rikanda sakakaya rirabababakanda katika jina la Yesu. Sakarabasika robobobo konta kurirabakanda siki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana, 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 mtakatifu mwema, wewe ni Bwana. Raba Zakaria kanda robo sokoria kaya rirababa kanda Zakaria kanda sika robo koria kanda bakaya katika jina la Yesu. Onekana Baba, onekana mtakatifu, onekana Mungu mwema, onekana kimbilio, onekana tegemeo Baba Mungu wangu, Baba yangu, kajifunua Baba Mungu. Oria Zakaria kanda robo bobo konda bakaya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sante Baba yangu, sante Mungu wangu, wewe mtakatifu mwema. Rira baba kanda robo sokoria kanda konta baba kaya katika jina la Yesu. Siribo konta raba kanda rababa baba kanda konta kaya riraba Zakaria kanda. Mungu wangu tamalaki, Baba yangu onekana, Mungu wangu tukuka, Baba yangu thibitika. Wewe ni Bwana, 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 wewe ni Bwana. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sakarabakanda rirabababakaya sakarabakanda robo kontabasika raba sakaria kanda raba kontabakanda robo kontabakaya riraba sakaria kanda katika jina la Yesu. Sante Baba yangu, sante Baba yangu, sante Baba yangu, sante Baba yangu, sante Baba yangu. Sakaria kanda basiki robo bobo kontasika robo koria kanda bakaya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sakarabasika rirabababakanda robo kontabasika rikanda babakanda raba sakaria kaya katika jina la Yesu. Sante Bwana mabwana, sante mweza waweza, sante tumaini la ajabu, sante kimbilio lenye nguvu. Wewe ni Bwana uliye hai, wewe ni Bwana uliyejaa nguvu, wewe ni Bwana uliyejaa mamlaka. Asante Baba yangu, nasimama Baba mbele zako Baba Mungu. Kanda bakanda saka rikaraba boko ya kaya rirababa bakanda, kajifunue Baba Mungu, kaonekane juu yao Baba Mungu, atie juu ya hatima zao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba yangu kawavushe, kawape wasikie kanda Mungu mkuu uliye hai, kawapitie Baba Mungu mkuu mwema, katika uweza wako, katika nguvu zako, mamlaka yako, katika jina la Yesu. Sakanda raba riraba baba kanda sakaraba kanda robo kontasika riraba sakakaya robo konta bakanda katika jina la Yesu Kristo. Sante Baba yangu, sante Mungu wangu, sante mtakatifu, sante Mungu mwema, sante kimbilio la ajabu, sante tegemeo lenye nguvu. Baba yangu asante, Mungu wangu asante, mtakatifu asante, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Onekana Bwana, onekana mtakatifu, onekana Mungu mwema, onekana kimbilio, onekana tegemeo, onekana tumaini, onekana Bwana, katika jina la Yesu. Rirabakanda saka rirababakanda konta rirabakanda siki katika jina la Yesu. Sante Baba yangu, sante Mungu wangu, wewe ni Bwana uliye hai. Sante kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Rikanda sakarabaka, rikanda sakarabaka, sakarabakanda siki rikanda sakarabakanda robo konta sikariakanda. Baba yangu ninakutukuza Baba Mungu mtakatifu, Baba Mungu onekana Baba kwa kila mmoja mmoja. Baba Mungu kutana naye Bwana, nafahamu hatima zao na kusii Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rikanda sakaria kaya robo konta sikiria kanda katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mtakatifu, wewe ni Bwana wa uweza, wewe ni kimbilio la ajabu.
Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa upendo wako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Asante Bwana wangu, katika jina la Yesu. Amina. Basi muda huu, kama mtu ambaye anajisikia hitaji lolote kwamba mwili hauwezi, aje maombi, karibu tuende tuombe. Karibu. Achana na wale ambao nitawaona baadaye. Amina. Amina. Omba maombi haya pamoja nami. Sema asante Yesu, nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Msalabani ulipigwa, ulichubuliwa, uliumizwa kwa ajili ya amani yangu. Ulipopigwa wewe Bwana Yesu, mimi nilipokea uponyaji. Asante kwa uponyaji. Asante kwa uponyaji. Asante kwa uponyaji. Asante kwa uzima. Asante kwa afya. Asante Bwana Yesu. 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 Maana Mungu unafanya kwa utukufu wako. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu Kristo. Baba yangu, nakutukuza Mungu mtakatifu. Rirabasaka ndakoribokoria. Santa Father Rabakaya. Rikanda konta kuribosika. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea kila maumivu ndani ya mwili huu. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Rirabasakaria kanda robo konta bakaya robo konta basika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Siribo konta koria, katika jina la Yesu. Robo konta bakaya, katika jina la Yesu. Sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana kwa uzima, sante Bwana kwa uzima, sante Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu ninang'oa, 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 ninang'oa kila pando la siri la adui, ninang'oa. Ayatoka, toka ndani yake, toka kwa jina la Yesu Kristo. Una nafasi na mamlaka ndani yake, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, toka. Na achilia moto upite, moto wa Roho Mtakatifu pita, pita katika jina la Yesu. Amina. Naomba utapokea. Amina. Bwana asifiwe sana. Napenda kusema hivi, Mungu anaponya na Mungu anafanya. Amina. Kubali kupokea. Kubali kupokea. Usipokubali kupokea, hata kija nani, Wa kwanza. Yesu anasema hivi, nyumbani kwao hakufanyika, yani miujiza mingi kule kwake hakufanyika. Kwa nini? Kwa sababu walimchukua mwana wa Yusufu, fundi mbao. Amina. Hiyo ni Biblia. Na huyo ambaye anazungumziwa ni Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu. Amina. Kwa nini? Imani ni chombo cha wewe kupokea kile ambacho kinawekwa. Amina. Imani. Kwa lazima kwanza ukubali kupokea na uamini. Usipoamini, amina, yule ambaye utakayemwamini ndio huyo ambaye atakusaidia ukapokea. Amina. Ndio maana kuna wengine wanasema waganga kienyeji waongo tu, lakini wengine wanapokea, si ndio? Kwa hiyo mganga ambaye ni muongo, mwingine anapokea, mwingine anasema ni muongo. Kwa nini? Alimwamini akamsaidia. Lakini mimi sizungumzie uganga hapa, namzungumzia Yesu. Usipoamini huwezi. Huwezi. Oh, mbona wale waamini wanapokea tu, mbona hawajaokoka wanapokea? Ara, hey. Utapokea vingi. Mungu asaidie sana. Kwani kikombe cha babu hakupokea tu uponyaji? Eti? Alipokea? Ilikuwa endelevu. Ninafahamu ambao walipokea uponyaji wa babu. Mwenye sukari iliendelea sukari yake. Aliponya tu, si kwa mkate, si kwa jiwe lile. Naongea mbele nani media. Kwa jiwe. Kwa mkate. Kwa mkate. Kwa jiwe. Amina. Kwa hiyo unaweza kupokea lakini kwa muda, sio ya kudumu. Ya Mungu pekee ndio ya kudumu. Amina. Mungu awabariki. Tusimame. Baba yangu, nakutukuza maana ni Mungu mwema. Nalibariki jina lako kwa utukufu wako. Sante kwa baba, sante kwa mama, kwa vijana na wa kiume, tutakuwa wazee mahali hapa. Baba yangu, nakusihi katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu, nawabariki hawa kwa utukufu wako. Baba Mungu mtakatifu, abarikiwe waingiapo na watokapo. Kazi za mikono zao zibarikiwe, biashara zao zibarikiwe, mifugo afya ibarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Nafunga kila roho za hasara kwao, kila roho za uharibifu kwao katika jina la Yesu Kristo. Hazina nguvu wala mamlaka. Mitego ya adui ikaharibiwe kwa jina la Yesu. Mashimo waliochimba kwa nafsi zao kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, wakaingie wao wenyewe ambao wamechimba mashimo hayo katika jina la Yesu. Kawatunze na kuwalinda kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina. Amina. Mungu awabariki. Twende na amani ya Bwana. Ila naomba praise team msiondoke.